Na mwanetu anaitwa SHEWAY Tango 4 kutokea pande za DRC Congo, lakini yuko pande za Tanzania. Mzee ni aje?
Fresh, niambie mwanangu.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Unaweza Kiswahili?
Mimi Mtanzania, sema watu ndo kwa sababu ya swaga swaga zile nini, naonekana Mkongo, lakini fresh tunaishi kwa sababu nimechanganya nini.
Mimi nikajua ndugu zako akina Juma Shaban.
Ya, ndugu zangu pia kwa sababu pia mi mamangu ndo Mtanzania. Ya, babangu ndo Mkongo.
Okay. SHEWAY Tango 4. Bana, una goma kali sana tumeona, of course umemshirikisha Enoch Bella. Hebu niambie kwanza hii collab ilianzaje? Ilianzia wapi?
Hii collab mwanangu ilianza kwa kumkubali kwanza Enoch Bella. Unajua Enoch Bella ni mwanamuziki fulani ambaye nakubali zile melody zake zile. Njia anazopita zile nazikubali sana. Kwa hiyo ilibidi kwa sababu kipindi nimeenda kufanya show Kongo, kwa sababu mimi Kongo kule tayari ninafanya fanya nini. Watu wananifuatilia. Kwa hiyo nilivyoenda kwenda kufanya show, mshikaji naye alikuja kufanya show kule, tukakutana kwenye mitikasi ya show zile, si unajua? Yeah. So tulikubaliana kihivyo kwa sababu alielewa nguvu yangu niliyokuwa nayo kipande pande zile. Nikamwambia bwana, mimi nakuja. Hivi ninavyokuja kwa sababu bado nazunguka, kwa sababu yeye alikuwa anafanya show sehemu moja. Lakini mimi bado nilikuwa niko na tour zile, sawa? Nilivyomaliza zile nilivyokuja, mtu wa kwanza kumcheki ni yeye na tukafanya nyimbo la kwanza hii na vingine vinakuja kwa sababu ndo tumeanza.
Okay.
Na
Na kwenye swala la uandishi ilianzaje ngoma? Kwamba ulianza kuandika mwenyewe au maana umeona Kiswahili kimetawala mule?
Unajua mimi nina ndugu zangu ambao ni kama vile ni timu yangu, marafiki zangu na ambao watu ambao mimi nawakubali, wananishauri muda wote. Kwa hiyo tunakuwa tunasaidiana vitu vingi, hata kwa kuandika inakuwa vitu kama hivyo. Kwa hiyo tumeshauriana kwa uandishi. Lakini ideas imetoka kwangu mimi.
Nataka unipe siri moja. Wakongo kwa Bongo wameonekana ni watu ambao kama watu wa kuweka sana, yani kupendeza, kupoa, vitu kama hivyo. Tunaona bridge na vitu kama imekuwa kama nembo yenu. Kuna siri gani kati ya Wakongo na bridge?
Unajua nini nikwambie? Sio kwamba Wakongo na bridge. Ukiangalia Harmonize Konde Boy ni Mtanzania.
Lakini vitu anaviiga kutoka huko kwenu.
Lakini ni Unyamwezi tu, Unyamwezi. Unajua ni ile mtu kujikubali kwamba nikifanya kitu kama hiki nitatoka kama, si unajua ile lazima.
Oh, kuweka ni jadi yenu.
Hiyo ni kawaida, hiyo ni kawaida. Pale Kongo unajua ni Kongo pale, unajua Kongo pale kuna vitu vingi sana vizuri. Kwa hiyo kama kuna vitu vingi vizuri huwa mtu hataki kuwa mtu hataki kuwa chini.
Tunatoka kwenye kamera kidogo.
Yaani mtu anataka naye pia awe kama wewe zaidi ya jinsi unavyofikiria. Yaani mtu hataki kujilinganisha, anataka kuwa kama yeye. Kwa hiyo mtu lazima afanye vitu ambavyo viko tofauti tofauti, mtu akimuona kwa hiyo anakuwa anavutia, anakuwa anatoka sijui kitu fulani kama hivyo. Yeah.
Lakini nyewe watu kutoka Kongo huku Bongo mna siri moja, mnaiba sana dada zetu.
Hapana, hapana, hapana. Hiyo ni
Hapana, vipi matukio mtaani yako mengi sana, washikaji kutoka Kongo wakija kwa watuibia sana dada zetu.
Mimi nimeenda Tanzania na rafiki yangu anaitwa Tibu, nimeenda naye Tanzania. Kadhaa ujue mwanangu. Kadhaa.
Tanzania Kongo.
Kongo huko.
Kongo.
Kadhaa. Yaani kwamba mwanamke wake amezaa. Sawa, kwa sababu gani? Na maana yeye kule pia wa Tanzania ni watu ambao wanakubalika vibaya tofauti na jinsi wao wanavyofikiria. Yaani kwamba ni kitu ambacho siwezi kuficha mwanangu. Sisi tunategemeana. Tanzania, Kongo ni watu ambao wanapendana sana tofauti na ni hivyo tu kwa sababu bado mtu hujapata nafasi ya kutoka kwenda kuangalia Kongo anaishi vipi, lakini Mkongo ana appreciate sana Tanzania. Ni kwamba Mkongo jinsi anavyompokea Tanzania na ndio hivyo hivyo pia anavyopokelewa Kongo. Ndio maana mimi ukisikia Kiswahili changu fresh, Kongo poa. Yeah. Yeah.
Game ya Kongo sasa hivi iko vipi? Tunaona sasa hivi kuna aina ya muziki ambao umeingia Kongo tofauti na nyuma watu walikuwa wanapiga sana sebene na vitu kama hivyo. Sasa hivi kuna muziki wa aina fulani umeingia kama wakina yule jamaa anaitwa nani yule aliimba Yope. Yaani kuna muziki wa design hiyo umeingia. Game iko vipi labda kwa upande wa Kongo sasa hivi?
Unajua Kongo ni kama vile tuseme kwamba ni mziki, ni kizazi. Pale ni kizazi cha mziki. Kwa sababu ukisikia historia ya mziki, Kongo ina historia kwenye mziki. Kwa hiyo ni watu ambao ile system, unajua wakati kila kitu kinaenda kwa wakati. Wameangalia system iko vipi kwa sasa hivi. Sisi ndo tulikuwa na, kwa sababu tatizo nini? Tatizo ni soko. Watu angalia soko sasa hivi ikoje? Ikifanyika kitu kama hiki tunacho pia na sisi. Sasa kama sisi ni hapa, kuna hapa ni kitovu cha muziki, kwa nini tusifanye kitu kama hichi? Kwa hiyo wakaja na ubunifu mpya ambao wanafanya wengine pia, ili waweze kuchukua kile kitu ambacho wao watu wanawazoea, kwa sababu sio kitu rahisi ukipoteza kile kitu alichokuwa nacho wa Kongo. Ndio walivyofanya hivyo. Kwa hiyo ilibidi wafanye ubunifu ili waweze kuonekana kama wao kweli ni wale wa Kongo ambao watu wanajua kama wa Kongo. Unaona, angalia nyimbo za Fally. Fally sasa hivi anafanya nyimbo ambazo ziko ki international sana. Angalia Ferre Gola anafanya nyimbo ambazo ziko ki international sana.
Kwa nini Innoss'B asifanye vile? Na maana ya lazima. Ndio maana kwamba atasikia muziki unaofana mimi. Sikia muziki unaofana mimi, yani wewe usikize muziki unaofana mimi. Msikie Nyoshe Sadati. Sawa, sikia mfano Bella, sawa. Utasikia kuna utofauti fulani hivi, yani kwamba kuna utajua mziki gani, yani unakuwa unaona kwamba kweli, yani mtu unataka kubadilika, sio kwamba tu mtu anakuelewa Mkongo sio mpaka uimbe vile, unabadilika kidogo. Yeah.
Okay. Na nataka uniambie kitu kimoja, game ya Bongo, mziki wa Bongo Flava Kongo una nafasi gani? Japo Bongo imekuwa ni sehemu ambapo watu wanakopi sana mziki kutoka maeneo tofauti. Imekuja amapiano wanafanya, si ikija kwaito wanafanya na vitu kama hivyo, mziki wa Kongo wanafanya. Mziki wa Bongo una nafasi gani kule Kongo?
Kiukweli ko Tanzania sasa hivi Kongo ina nafasi kubwa sana. Kwa sababu mziki wa Tanzania sasa hivi una level kubwa. Mimi nimeenda kufanya show Kongo, nilikuwa na manager Tibu, ameona mwanangu sikufichi. Wa Tanzania sasa hivi wanafuatiliwa sana Kongo. Ya, wanafuatiliwa sana. Haitegemei msanii gani sasa hivi. Wanachikuta wanapenya, wanaondoka kwa sababu Mkongo sio mnafiki kwa kusema ukweli, ni mtu ambaye kwa mziki ana appreciate kila kitu. Ndio maana unakuta kule miziki hata ya zamani na kwa bado kule msanii aishi, msanii anaishi, pesa anaingiza kila siku. Ndio utofauti uliokuwepo hapo.
Okay. Tattoo, unaona una tattoo. Tattoo yako umeandika nini na inamaanisha nini?
Mambo yangu ya music, mimi ni mtu ambaye napenda sana muziki yani. Yaani ukiangalia tattoo zangu mimi ni muziki, kwa sababu mimi hakuna kitu ninachokipenda kwenye maisha yangu kama muziki. Yaani muziki.
Kuna jina lakini sio jina la dada yetu hapa.
Huyu ni mama yangu mzazi Salima, Salima, my big mother. Nampenda sana kwa sababu yule ndo mtu ambaye mtu wa kwanza aliyeni inspire mimi kufanya hivi vitu. Anipa hasira ile, unajua? Mama yangu, bora tu nitafute.
Okay. Vipi kwa upande, nadhani game ya Bongo umeiona sasa hivi. Tukianza kuanzia Januari mpaka sasa hivi ipofikia, huu ni mwezi wa 6. Ni msanii gani ambaye unamuona yuko Wanda amefanya poa sana kwenye Bongo Flava na labda unatamani kufanya naye kazi tofauti na Enoch Bella?
Kiukweli wasanii wa Tanzania wengi wananivutia. Nawapenda sana sana kama Diamond Platnumz, Harmonize, Alikiba, wale wasanii nawapenda sana kwa sababu wanafanya vitu vikubwa. Kongo inatikisika, wanafanya vitu vikubwa fresh sana yani, napenda sana yani.
Okay.
Na appreciate nguvu zao yani.
Okay. Haina noma mwanetu, mimi nataka utuambie cha mwisho kwa mashabiki zako ambao kwa sasa hivi wamekupokea, inawezekana kwa Tanzania ukawa bado ndo unakuja ni mgeni, kipi ambacho unawaahidi? Sasa hivi kuna mfumo watu wanaachia ma EPs, watu wafahamu na vitu kama hivyo.
Kitu kikubwa kusema kwamba mimi nawapenda sana Watanzania. Nawapenda sana wa Afrika wenzangu, East Africa. Ndio maana nimekuja na kitu kama SMS Mchezo Africa. Hilo ni kitu ambacho kinakuja kwa sababu ya kusupport muziki. SMS Mchezo Africa ni timu. Yaani mtu yote ambaye atakuwa karibu yangu ni SMS Mchezo Africa, ni mtu ambaye nampenda yani. Kwa hiyo wategemee vitu vizuri kutoka kwangu kwa sababu niko hapa kwa sababu ya kuifanyia kazi East Africa na Afrika na dunia kwa ujumla. Kwa hiyo nina mambo mazuri na hatupoi. Vinakuja vitu. Ndio maana nimewapa ladha kidogo tu kwamba naweza nikafanya muziki wowote ule, kwamba pona nini makambo ya bato hezo derange yo mingi be sheri niambie nijue, sheri nijue unapenda nini baby, oh baby yeah, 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 yeah. Sheri malamba malala malembe sheri yo mala mala sheri malamba tena kila siku mitaani nasikia habari zako sheri, mara Juma mara Shabani yeah. Baba yeyo mama ya. Yaani nimewapatia kwamba naweza nikafanya, naweza nikawapatia ladha yoyote. Naweza nikaingia Kilingala, tukawa sijui unaelewa, wakapata ladha nzuri. Kiswahili, yani hivyo hivyo hata Kiingereza pia, vitu kama hivyo.
Haina noma mwanetu. Kwenye Instagram kule wanakupataje? YouTube?
SHEWAY Tango 4, SHEWAY Tango 4 wananipata. Yeah.
Na YouTube na hivyo.
Hivyo hivyo sehemu zote, Facebook nini, TikTok tunakuja kila kitu fresh.
DM za kibongo umeanza kuzipata?
Ni DM ya zinakuja.
Zinasemaje?
Nyingi napata hongera, watu wanataka kufanya nami kazi na enjoy sana. Wanapenda zile melody zile. Watu wanapenda zile melody. Alafu hivyo yani.
Oya, tulikuwa tunapiga story na mwanetu anaitwa SHEWAY 04 na of course msupport kama alivyokuambia kwenye akaunti zake za Instagram pale, nenda SHEWAY 04 Kwenye YouTube na hivyo hivyo SHEWAY04, angusha comment yako. Lakini pia sisi comment yetu angusha hapo chini, point ya msingi gusa alama nyekundu ya subscribe, kengele ili wa kwanza kupata stories zetu kutoka hapa J&R MTITA TV. Shout out to my producer Tony, kila kitu kipo under control, yeah. Mfuate kama @director_TonyMark. Naitwa Babu Ali the best.
J&R MTITA Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi J&R MTITA Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.